Kusimamia ununuzi wa vifaa hivyo. Hii itafanya vifaa viwe vimekamilika sambamba na kukamilika kwa ujenzi wa reli. Vinginevyo, miundombinu ya reli itakamilika huku tukisubiri kuwasili kwa vifaa. Kwa hiyo muweke mkazo kwenye ununuzi wa vifaa pia, ili tunakamilisha reli, tunaanza majaribio, vifaa vingine vinakuja, tunakwenda kwa vipande ambavyo vitakuwa vimekamilika. Tuhakikishe kuwa ubora wa vifaa vinavyonunuliwa na reli inayojengwa unaendana na thamani ya fedha. Nataka nisisitize hapa, ujenzi wa vifaa tunavyonunua na reli inayojengwa iendane na thamani ya fedha. Kwa nini nasema hapa? Nasema hivi kwa sababu miezi michache niliyokaa kwenye serikali hii nimeona mambo mengi sana ambayo huko nyuma hayakuwa yakifanyika, lakini sasa hivi yanataka kuanza kufanyika. Na mimi nataka kusema sitakubali yafanyike, kwamba mradi unasimamiwa na wizara yenye sekta inayohusika, na sekta inayohusika inakwenda na mchakato wa manunuzi. Mkandarasi anapatikana. Mkandarasi anapopatikana ana wasemaji wengi ndani ya nchi. Huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kaja na hili, huyu mitandao imesema, sijui nani kasema. Na yote hayo hakuna free lunch, hasemewi bure. Watu wanasemea wakijua watavuna hapo kwa huyo mkandarasi. Sasa nasema mimi sijali mkandarasi akisemewa na watu elfu. Nachotaka kusema, tunachotaka kama ni reli, ni reli yenye viwango tulivyokubaliana. Sasa akienda huko kulipa wanaomsemea, akienda huko kulipa nani la kwake. Mimi nataka reli yenye viwango tunavyokubaliana. Na niwaombe sana TRC, wizara na wale wanaosimamia kwa upande wetu waende wakasimamia ujenzi wa reli. Tumesema hapa reli hii itakuwa na miaka mingi baadaye. Hatutaki kuona baada ya miaka 4, 5, 6, 10 reli inakuja na ubovu mkubwa simply kwa sababu imejengwa ilivyojengwa tu, fedha ziligawanywa. Hapana. Nataka mkasimamie viwango vya reli, ijengwe kama inavyokusudiwa. Kwa hiyo tukumbuke hizi ni fedha za Watanzania. Hivyo tusifanye manunuzi yasiyo na tija wala vifaa visivyo na ubora au kuchelewa kufika kwa vifaa. Hatutafumbia macho hayo. Hata kama reli itaharibika miaka 3 baadaye, lakini tutawajibishana, wedha upo hupo, mkandarasi ameondoka yupo, tutashikana. Tutashikana. Lazima reli iende kwa specification, vifaa vije kwa specification tulizokubaliana. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kama nilivyoahidi, nilivyokula kiapo cha urais na hata hotuba yangu ya bungeni tarehe 22 Aprili 2021 kuwa serikali itaendelea na ujenzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo mradi huu wa kukamilisha kwa wakati na kukamilisha kwa wakati ili kukuza biashara baina ya Tanzania na majirani zetu na hivyo kuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi wetu. Niliahidi kuendeleza mema yaliyopita, yaliyopo na kuanzisha mema mapya. Ujenzi na utekelezaji wa miradi yote iliyoanzishwa na inayoendelea tutaendelea kuisimamia na kuhakikisha inakamilika. Sasa kuna wale ambao walipenda sana kuona miradi hii haiendelezwi na wanathubutu kusema kwamba miradi hii imeshindikana, haiendelezwi. Pamesemwa hapa, wakandarasi hawadai hata senti moja, ila serikali inadai kazi. Vivyo hivyo kwa miradi mikubwa mwingine. Ujenzi wa bwawa tunakwenda nao vizuri, hatudaiwi, tunadai kazi. Na miradi mingine yote iliyoachwa tunakwenda nayo vizuri. Na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi uliosimama. Mkipita mabarabara ya Dar es Salaam kazi inaendelea. Ujenzi wa sijui Kigongo Busisi daraja linaendelea. Ujenzi wa mabarabara huko mikoani yanaendelea. Hakuna mradi uliosimama.
Miradi yote inaendelea. Nataka kuambia Watanzania tutasimamia miradi iendelee. Kwa hiyo kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo. Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tu kunegotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini? Lakini maendeleo yanakuja haraka. Tumekopa kweli concession loan miaka 20, na baada ya kuonekana tumefanya vizuri kwenye mambo ya maendeleo ya jamii, tumeongezwa 375 za concession loan, ukiacha zile ambazo tumegawa kwenye maendeleo ya jamii. Shirika lile lile limetupa tena kwa concession milioni 375 miaka 20. Unakosa nini? Unaharakisha maendeleo, utakusanya polepole uende ukalipe. Sasa kwenye hoja zile ambazo sizielewi, ndugu wananchi na wageni waalikwa, pamoja na faida za kupunguza gharama na muda wa usafirishaji baada ya mradi kukamilika huu wa reli, tunajenga kupunguza gharama na muda wa usafirishaji, kwa sababu sasa hivi malori ndio yanafanya hiyo kazi, lakini kufanya kazi kwa malori kuna changamoto zinajitokeza. Kwanza, emission. Hatuendi na ulimwengu unavyotaka. Ulimwengu unataka tupunguze uzalishaji wa moshi, carbon dioxide yale tuyapunguze, na ndio maana tunajenga reli. Reli hii ni ya umeme, haitatumia fossil oils, haitatoa moshi, ni umeme. Ni kuhakikisha tuna umeme wa kutosha, tuna umeme ambao uko stable, tuna umeme reliable. Ndio reli hizi zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tutapunguza malori njiani, tutapunguza gharama za kutengeneza mabarabara, tutapunguza uzalishaji wa hayo carbon dioxide, tutapunguza gharama za usafirishaji, kwa sababu usafiri wa reli ndio usafiri wenye gharama nafuu. Lakini pia mizigo itakwenda kwa wingi sana. Kichwa kimoja kimebeba mabehewa 50, 30, 100, mamizigo mangapi ukilinganisha na usafiri wa malori? Kwa hiyo ndugu zangu, tutakopa tutujenge. Kwa mradi huu una faida nyingi sana. Kwa takwimu za sasa, mradi huu faida nyingine hiyo imeajiri moja kwa moja jumla ya wafanyakazi 17,000, na alisema Kadogosa hapa, na kulipa mishahara au mshahara malipo, kulipa mishahara na malipo mengine jumla dola za Marekani jumla dola za Kimarekani milioni 97 sawa na bilioni 224 za Kitanzania. Aidha, kwa vipande vitatu vinavyotekelezwa hadi sasa, jumla ya wazabuni 1390 na wakandarasi subcontractors 273 wenye mikataba yenye thamani ya dola za Marekani 769 milioni sawa na trilioni 1.776 za Kitanzania wapo kwenye mradi. Na pia serikali imekusanya kodi yenye jumla dola za Kimarekani milioni 411 sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 949. Kwa hizo ni kati ya faida ambazo miradi hii mikubwa inatuletea. Na kuna ajira ambayo sio ya moja kwa moja inayokadiriwa kufikia 65,000. Ajira ambayo sio ya moja kwa moja. Wauza maji, wanaozalisha kuku, wanaoliwa wako site, wanaopeleka sijui nini, wanaopeleka kokoto, sijui wanaopeleka nini. Jumla ni hiyo 65,000.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.